Habari njema wapendwa watazamaji katika Al Huda TV. Ni mwendelezo pia, nami ni Hamza Mahane. Kama kawaida pia naendelea kukupa habari. Leo tuko na watu wawili nyuma ya kamera. Yupo Ali Ibni Daudi kuhakikisha pia video zetu nafasi nzuri unapata, lakini pia yupo Chiza Sele Pesa na yeye pia anahakikisha pia nafasi nzuri tunakuletea vipindi vizuri vyenye kupendeza. Nyuma ya taa pia kama kawaida yupo ni Juma. Tumehakikisha nafasi kubwa sisi kama vijana kuwekeza nguvu za pamoja kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii yetu ya Kiislamu. Ninaye mgeni rasmi ndani ya Al Huda TV ni Mustafa, mmoja katika maimamu wa Kamenge katika mtaa wa Mirango. Atakuwa na machache pia ya kuweza kusema, lakini ndio mara yake ya kwanza pia anafika katika ofisi yetu, pia tumemtembeza, pia ameona mandhari ya namna gisi shughuli tunazozifanya Al Huda TV hapa, kukiwa madrasa pia ya Qur'ani, kina mama watoto pia wanasoma. Nina imani wewe mfuatiliaji wa harakati zetu, hili pia si taarifa mpya kwako kwa sababu tayari umeshaona. Tusipoteze muda. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mustafa, karibu pia katika ofisi yetu baada ya harakati kubwa ambazo mmezifanya mwishoni hapa mwa Ramadhani. Watu wamependa sana juhudi zenu. Kwa kweli Mungu akulipeni kila la kheri.
Amin.
Katika harakati Kamenge tuizungumzie kwa ufupi sana, ni miongoni mwa tuseme kama ni quartier ambayo ni kubwa sana, lakini misikiti yake bado ingaliki michache. Kwa mtu mwenye yuko nje ya Burundi anaweza akahisi kwamba Kamenge hakuna Waislamu wengi. Ukisikia hili neno kwamba Kamenge hakuna Waislamu wengi, kwako wewe pia unaweza ukatoa majibu gani?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi acha kwanza nianze kujitambulisha. Mimi jina langu ni Habimana Mustafa Ezekiel na kweli niko imamu wa Masjidu Siddiq.
Ndio.
Ni msikiti ambao unapatikana milango ya kwanza kule Kamenge. Na ni pia kiongozi wa Lajna ambayo ni conseil ya uchunguzaji na ufuatiliaji wa mambo yote katika Komibu. Na nikirejea kwenye swali ambalo mnamaliza kuniuliza, kweli Kamenge mimi hivi inakuwa miaka 10 ambayo nimeshakaa pale.
Mashaallah.
Wakati nilifika pale kweli palikuwa hakuna Uislamu. Dalili ya Uislamu ilikuwa hakuna.
Hakuna
Lakini naweza kusema ya kwamba hivi afadhali, kwa sababu huo wakati palikuwa pako misikiti miwili miwili mitatu hivyo, ilikuwa ni mitatu.
Ndio.
Lakini hivi imeshafika misikiti karibu misaba.
Ndio.
Na huyo msikiti ambao ninaongoza mimi wakati nifika kalikuwa ni kamsikiti kadogo sana, kameta kama 7 ku 8 hivi. Lakini hivi alhamdulillah pako msikiti ambao uko na etage mbili hivi sasa kwa juu.
Ndio.
Pako ile rez-de-chaussée ya chini na pako kwenye wa mama wanasaliaga na takuwa juu masomo na maofisi mbalimbali.
Ndio.
Alhamdulillah, hivi naweza nikasema ya kwamba Kamenge ya zamani sio Kamenge ya leo.
Ndio, Kamenge ya zamani si Kamenge ya leo. Pointi yetu kubwa tunazamilia lengo la kukuita katika ofisi yetu ni kutokana na shughuli ambayo mmeifanya ya kuwakabidhi watu chakula kile ambacho pengine kimewasaidia mpaka mwezi wa Ramadhani. Ni mpaka sasa watu wanahitaji kufahamu zile nguvu zimeandaliwa na shirika au ni watu gani ambao wamewekeza nguvu zao pale?
Naam, asante kwa kuniuliza hilo swali.
Ndio.
Mi kuna shirika ambayo inaongoza pia ambayo inaitwa Amiprobid, Association Musulmane des Projets de Bienfaisance et de Développement Intégral.
Ndio.
Hiyo ni association au shirika ambalo ni lokali ni hapa Burundi.
Burundi.
Lakini pia kuna ingine association ambayo inaitwa Hope for Kids ambayo inaongozwa na mama mmoja ambaye ni Muislamu anaishi Swiss, Anaitwa Ali Saramani. Hiyo shirika lake ndo lenye tuna liko na contrat de partenariat na hilo la kwetu hapa. Ni shirika ambalo liko na watu wengine, lakini yeye ndiye anaongoza pamoja na mume wake.
Ndio, ndio.
Bon. Sasa hiyo ndo yenye huwa inatupa nguvu kwa sababu tunashirikiana kwa maproje mengi pako kusaidia watoto ambao hawajiweze, mayatima na wengine ambao hawajiweze, pako kusaidia wamama ambao hawajiweze, wajane hivyo, pako kutoa maiftari na iftari za kupikwa au za watu kwenda kujipikia nyumbani kule. Na hivi karibuni tuko na zingine projet kama za kujenga mazahanati au masomo na zingine projet mbalimbali ambazo zinachangia katika development ya nchi en general hapo na kwa Uislamu en particulier.
Mustafa, sisi Al Huda TV tunatembea mikoani, lakini pia tunakutana na watu wengi sana ambao kina mama ambao ni wajane, maisha yao ni mazito sana. Wanapoleta malalamiko katika ofisi yetu, nikitizama katika malalamiko niko nao, haswa baadhi ya kina mama ambao ni wajane, pengine wanakosa hela nyumba, mtu anafukuzwa pia, unakutana hana kamtaji, maisha yake anakuwa ni omba omba, haswa ukitizama kwamba hata ukiingia mjini kati pale Mvile, asilimia kubwa Asiatike, watu wakitoka kusali, ana Muislamu anaambia nisaidie, unakutana ni mama mzima wa Kiislamu. Nyinyi mnawasaidia hawa kina mama, kuna wale ambao wanakuja sisi kutuomba, hebu wape moyo, tuwafukuze sisi au sisi kama Al Huda TV ni mwongozo wa jamii, tuwalilie sehemu gani?
Naam. Naam. Sisi kwanza tuko katika mwanzoni kwa sababu hiyo shirika ambayo iko Swiss haijamaliza miaka walau mitatu, iko na miaka takriban 2.5 hivi.
Safi. Ndio, ndio. Ndio.
Na sisi hiyo ya kwetu na yenyewe pia haijamaliza muda mrefu, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu alisaidia, yenyewe tulishafanya sio madogo.
Ndio. Mungu akulipeni
Amin, amin. Na kwa kweli unajua kama katika hii nchi yetu au hizi nchi zetu za Afrika watu ambao hawajiwezi wanakuwaga ni wengi na hawezi kusaidiwa kwa pamoja kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja.
Naam. Sasa ndio maana insha Allah tungali tunaomba labda kwa dua zenu na kwa juhudi zetu insha Allah itafikia wakati au wote ambao wako barabarani au nini wako wanasaidiwa insha Allah. Nakumbuka juzi juzi ilikuwa kabla ya Ramadhani kidogo, tuliwahi kwenda kuchukua wale vilema ambao wanapatikanaga kule Muvile pale katikati, ndio tukawaleta kwa ofisi yetu ambayo inapatikana Charama pale karibu na nani na Saint Joseph, Lycée Saint Joseph kule nani Charama, ndio tukawapakia wote tukawapeleka kule tukawapa nani vyakula vya kujisaidia.
Walemavu wale wakubwa. Ndio. Ndio. Ndio.
Alhamdulillah walifurahi na alikuwa sio wachache, kwa sababu tulienda tukatafuta wengine tukawakosa na tukaamua kuwapa wengine ambao sio vilema
Islam sio vilema, ndio, ndio.
na sio tuliwapa wote, palikuwa pamo Waislamu na wenyewe sio Waislamu.
Wote ndio.
Alhamdulillah tukawapa wote, alhamdulillah. Sasa kisi ninavyoona shirika letu insha Allah Mwenyezi Mungu yuko analibariki haya mashirika mawili la hapa na la kule Swiss. Mwenyezi Mungu anazidi kupanua insha Allah. Katika siku zijazo nimekwambia kwamba tuko na projet nyingi hasa za Kiislamu au za development ya nchi ambazo tuko tuna projete katika siku zijazo insha Allah tutaweza kuzitia katika matendo insha Allah.
Ndio. Sisi mwezi wa sita tuna harakati ambao watakuwa wamekuja hapa walemavu, kwa sababu nina zaidi ya walemavu 10 bado wananililia. Kuna wale ambao wameniomba mabaskeli, lakini kuna wale ambao maisha yao ni hivyo, hawana chakula. Angalau sisi kama Al Huda TV tumeona kwamba mwezi huu wa sita utakuwa ni mwezi wa baraka kwa walemavu, na malengo ya kufanya haya ni ili hawa ndugu zetu ambao wanaotutazama nje ya Burundi na nyinyi pia ambao mpo katika mashirika mbalimbali, angalau siku hiyo tutaomba angalau tuje tuungane ili kuwaleta walemavu haswa wa Kiislamu ambao wako barabarani. Sisi tumeamua kuwakusanya walemavu ambao wale ambao wa Kiislamu ambao tena pengine tumepata mpaka vipofu, maskini ya Mungu. Angalia mtu kwanza ni kipofu Muislamu, lakini bado tumemwona barabarani kipofu. Nimejitahidi kufanya mahojiano nao, kuwauliza changamoto. Nilishindwa hata kuyaweka kwenye mitandao kwa sababu nimeona kwamba tutakuwa tumeaibisha jamii ya Kiislamu haswa katika nchi yetu ya Burundi. Lakini licha ya kutokuweka katika mitandao, tunafanyaje? Tukaona kwamba mwezi wa 6 tariki za mwanzo haswa itakuwa kama tarehe 10 hivyo, tutakuwa tumewaleta walemavu pamoja na vipofu katika ofisi yetu hapa, kuwakabidhi angalau ule mkono wa kuambia kwamba Waislamu tuko pamoja. Jambo hilo tutakuombeni inshallah kama shirika lenu na Waislamu wote ambao wanaotutazama wajue atupe nguvu.
Insha Allah. Hilo ni jambo ambalo linasikitikisha sana.
Ndiyo.
Ni jambo la huruma. Insha Allah, bora tu hivi natuambia pangali mapema,
Ndiyo.
itabidi tuzidi kukumbushana insha Allah.
Ndiyo, ndiyo.
Namaliza kusema ya kwamba mlishapata walemavu 10,
Hivi wako 15 sasa.
15, na hata mkipata wengine insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda tutatizama kisi tutasaidizana kwa hiyo tarehe insha Allah, kwa sababu hizo ndio kazi zetu hizo, walemavu wenye hawajiweze, watoto mayatima nini, insha Allah tutajaribu.
Ndiyo. Inshallah. Mashallah. Kweli tulikuwa na walemavu wengi, mpaka wengine nimesema bana tusimamishe, uwezo wetu ni mdogo, lakini maadamu tuko pamoja na malengo ya Al-Huda ni kuhakikisha. Tumalizie kwamba ombi lako kwa Uislamu ni lipi?
Naam, ombi ni lile lile. Kwanza unaona kama tulikuwa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Alhamdulillah, tulijaribu kumtumikia Mwenyezi Mungu, kufanya khushu kwake. Alhamdulillah. Na mimi ningeomba Waislamu wazidi kuwa na ile khushu na ile takwa Allah ambayo tuliomba katika mwezi wa Ramadhan insha Allah, kwa sababu matatizo mengi ambayo yanapatikanaga yanatokana na sisi binadamu. Maasi huwa yanaleta matatizo, maisha mabaya nini na kadhalika. Insha Allah, cha kwanza ni hiyo kubakia na ile takwa Allah ambayo tulikuwa tuko nayo katika mwezi wa Ramadhan. Na kingine pia insha Allah katika haya mambo ya kusaidizana katika mambo ya kheri, watu kuna wakati unakutana kama hivi nyinyi mlifanya hii projet, watu kuliko kukusupport wanakuhusudu.
Ndio, ndio.
Anakuhusudu. Hii husda katika baadhi ya watu kwa kweli ni kitu kibaya ambacho huwa kinasababisha projet nyingi ambazo zingesaidia Waislamu na Uislamu ziyumbe, sasa zinayumba. Sasa insha Allah watu wakianza maproje kama haya kwenu ya kuendeleza kutangaza Uislamu au sisi kujaribu kuona kisi watu mayatima wa Kiislamu, wenye hawajiwezi wa Kiislamu, hizi harakati za kujaribu kuinuana, watu wengine wasipite wanaona kama ni vitu vya kusudiana.
Ndio.
Tuombeane dua ndio kikubwa, kwa sababu hata kama we hauna hiki hii projet hauna nayo au kuifanya, ukiombea dua na Mwenyezi Mungu anaweza naye akabariki harakati zako, na hapo nyinyi nyote mnainuka, na alhamdulillah Uislamu unakuwa na unainuka na unapata sura nzuri.
Na
Insha Allah ni kuombeana, kikubwa ni kuombeana dua kati yetu sisi Waislamu insha Allah.
sasa ni mwishoni hapa tunamalizia kipindi chetu ambacho umetufuatilia, ni swala nzima la kukuonesha kwamba kazi zao kubwa wamezozifanya hapa mwishoni pia, na bado tutaendelea Al Huda TV kushirikiana na kila mmoja wetu ambaye atahitaji tuinue Uislamu, kwa sababu malengo yetu makubwa ni kuinua Uislamu. Amini kuna watu walikuwa na nguvu na mali, siku zote tunasema wametangulia kaburini. Mimi na wewe tuhakikishe kwamba tumeiacha alama hiyo. Ndiyo bango tunasema, ndiyo logo ya ndugu zetu ambao wako nje ya Burundi, pia wanatumika katika nchi yetu ya Burundi katika nafasi kubwa ya kuwasaidia wajane, lakini pia kusaidia mayatima, lakini pia kusaidia Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu nafasi kubwa sana ni kuhakikisha kwamba shirika hilo ambalo unaloliona linaendeleza kazi katika nchi yetu hii ya Burundi. Ni mwishoni hapa, mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV.